Ingiza moto, ambie forward we go, forward we go, forward we go. Waganga wajue forward we go.
Yes. Forward we go. No turning back.
Ambie forward we go.
No turning back.
Witchcraft wajue, waganga wajue, wachawi wajue, majini ijue, miungu yao ijue, hiyo madhabahu yao ijue, wanaokupinga kwa hiyo shamba wajue forward we go.
Forward we go.
Wanaoshindana na wewe wajue leo forward we go, wajue leo kwa hiyo ndoa forward we go, kwa hiyo maisha forward we go. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Oh my God.
Forward we go.
Alo, ambia mtu forward we go. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Verse 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili nitakalolitafuta, likae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake.
Tafakari hekaluni mwake.
Jambo moja ninajua ni kukaa kwa nyumba ya Bwana ili nitazame wema wa Bwana na uzuri wa Bwana siku zote za maisha yangu. Ninapokuwa kwa Bwana, maisha yangu iko salama. Ninapokuwa kwa Bwana, mali yangu iko salama. Ninapokuwa kwa Bwana, watoto wako salama. Ninajua jambo moja, ninakaa kwa Bwana. Hapo nataka kutafakari nione uzuri wa Mungu wangu, kwa sababu kuna mahali ananipeleka, ananipeleka nikae hekaluni mwake. Kuanzia leo, mwanangu, kaa kwa hekalu ya Bwana, kaa kwa hekalu ya Bwana, kaa kwa nyumba ya Bwana, kaa kwa Jehova, kaa kwa Jehova. Kwa Jehova kuna amani. Waganga hawana amani, hawana uzima. Acha nikwambie kitu, wanatoroka, wanalala kwa machalala, wanalala kwa machalala, unalala kwa kitanda inaitwa 6 by 6. Sasa wacha nikwambie, haitwi 6 by 6. Ambie mtumishi nipe neno, ambie nipe neno la msimu. Watu wamezoea 6 by 6, lakini kuna watu ambao tulitesa na hizo vitanda, hatujui 6 by 6 inaitwa aje? 6 aside, 6 aside, nikilala vinaenda, nikienda vinaenda. That is why we call 6 aside, 6 aside, 6 aside. Unafurahia maisha, ambia mtu 6 aside.
Six aside. Oh yes.
Hello. Wale wanalala kwa 6 by 6, sisi tulitoka hapo.
Six aside.
Tunalala 6 aside, 6 aside. Ndio, that is why we call 6 aside. Hello. Hello. Hawa ni watoto wa Baba. Hawa ni watoto wa Jehova. Kuanzia leo kama huna 6 aside, ninakupa neema ya 6 aside. 6 aside. 6 aside. Lala bora.
Receive it. I receive it.
Halo. Halo. Niliambia watu hivi, siwezi mwabudu Mungu ambaye amebeba vyote alafu mimi nalialia. Siwezi mwabudu Mungu alafu mimi nakosa. Siwezi mwabudu Mungu alafu nalala njaa. Inaitwa six aside. Well, that is why ukiniangalia wanaangalia 1 GB ambaye kamekonda, lakini baada ya kuhubiri kanaenda kwa six aside. Ninalala, nachukua maono ya mbingu kwa six aside. Hata na wewe six aside. Kuanzia leo wajue ya kwamba wewe ni six aside.
Oh yes.
Mwanangu ambaye hauna usijali, baada ya ibada nakupa neema. Mwaka huu hautaisha, hata ikiisha mwaka ujao hautaisha, hautalalia good address. Anao kama ulimbo wa ubwa, hiyo ni ya waganga, hiyo ni ya wachawi. Sisi tunalala mahali pazuri ambapo kuna neema, mahali unapata maono ya mbingu. Huwezi pokea maono ya mbingu ukiwa kwa 2 inch. Ambia mwenzako nao, I walk from 2 inch, ninaenda mahali ambapo pana maono. Wakati ambapo maono inakuja, Bafu imefinywa, no, unalala mahali sawa. Na leo mwanangu, pokea roho ya uzima, afya, hiyo neema, upone leo, upone leo, upone leo, na waganga wako na wachawi wako waanguke. Sema ndio. Niliambia watu Jumapili, hata Rogers anajua. Niambia wakati upake imezidi, huwezi fua koti, una suti na koti kwa sababu imebeba upako.
Oh yes.
Ikifanya hivi inaruka kwako, inashuka kwako, upake inaingia. Pokea upako.
I receive it. I receive it.
Wewe uliye kwa hii kanisa na hauna kakoti, pokea neema ya kakoti, pokea neema ya kakoti, pokea neema ya kakoti. Hata wamama wana kakoti, wababa wana kakoti, wasichana wana kakoti. Na kuanzia leo utatunga vikote, itakuwa kawaida. Pokea hiyo roho ya vikote. Mwambie pendeza, vaa vizuri, pendeza.
Pendeza.
Bwana amekusudia, pendeza. Kula vizuri, pendeza. Bwana amekusudia, pendeza. Afya nzuri, pendeza. Bwana amekusudia, pendeza. Pendeza.
Oh yes.
Na usisahau tunahubiri masaa mawili leo. Hiyo nayo ukumbuke 2 hours.
Oh yes.
Ambia mwenzako 2 hours.
2 hours.
2 hours.
2 hours.
Nataka nikwambie hivi. Watoto wa Pastor Chris watakao nienda na mimi mpaka mwisho, umasikini utaiona kwa jirani.
Oh yes.
Utaiona kwa jirani.
Oh yes.
Utaiona kwa jirani.
Oh yes.
Kwa sababu mtu anayeongea amebeba kaneema juu yake. Kaneema katashuka kwako. Kitu ya kwanza ukiwa hapa, uzeeki.
Oh yes.
Kasura kila siku mpya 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 mpya.
Yes.
Hapa asa mwambie upya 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 upya. Sema ndio. Haya, wacha tusonge kidogo. Kaeni chini kidogo sasa. Kaeni chini sasa niwaambie kitu. Ambie mtumishi anataka kutuambia kitu.
Mtumishi anataka kusema kitu.
Hatuendi kanisani kwa sababu ya Jumapili. Na hatuhubiri kwa sababu ya umati ya watu.
Oh yes. Oh yes.
Tunahubiri uzima na afya na amani.
Yes.
Haleluya.
Tunaomba tu.
Halo.
Yes.
Number 1. Andika number 1. Kile kitu ambapo wachawi wanatumiaga kitu inaitwa kamba.
Kamba.
Kamba. Kama wewe ni Mkamba sema kamba.
Kamba.
Kakanda.
Kakanda.
Haleluya.
Amen.
Wanatumia kamba kukushika na kukunasa.
Ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mchana wa leo don't worry. Ambia mtu don't worry. Kwa sababu baada ya leo kale kakamba kanakatika.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Niko na familia kutoka Kisii. Nimetumika Kisii kona zote. Kisii kama hauna roho wa Mungu na ukajazwa the Holy Spirit na power, mwambie huko ni noma.
Kisii. Huko ni noma.
Mwambie huko ni noma.
Baya.
Mwambie huko ni noma.
Huko ni noma.
Dadangu ni kweli? Kisii kweli? Si kweli? Hujafika Kisii? Nitakupeleka. Nitakupeleka.
Oh yes.
Nitampeleka
Peleka.
Kisii, Taita, Ukambani, Mombasa.
Baba.
Haleluya.
Amen.
Ndiko Druma. We, ambie mtu, lakini ukiwa na uwepo wa Roho wa Mungu. Kisii naingianga huko siku hizi wanasemanga ni bedroom ya bazi.
Uwepo wa Roho.
Naingia vile nataka, natoka vile nataka.
Oh yes. Oh yes.
Na wewe pia huyo wako na kuondoa yani rahisi.
Yes.
Mwambie leo napita.
Leo napita.
Halo.
Hello.
Leo unapita. Number 1, kamba za kifo. Kamba za kifo, unajuaje uko na kamba za kifo? Kamba za kifo unatibu ugonjwa mwaka mzima. Unatibu ugonjwa mwaka mzima, lakini ugonjwa haiponi. Unatibu, unatibu, lakini ugonjwa haiponi. Halo.
Ujue kwamba umefungwa kamba ya mauti. Halo, lakini leo haitafanya kazi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Halo, zako kamba za kifo. Ukienda hospitali unaambiwa muda wowote unaweza kufa. Zinaweza kuwa kamba za haleluya, inaweza kuwa kamba za nini? Za vifo. Na mostly nataka kuambia na hata wao walisikie, kwa sababu wajue mimi niko tayari kwa ajili ya wao. Halo, that is why mimi nahubiri na microphone without fear, kwa sababu andiko liniambia katika Ayubu, ukiogopa linatimia. Lakini mimi niko hapa kuwasambaratisha na kuwatandika.
Oh yes.
Na hii mvua ingenyamaza hiyo sikie injili.
Oh yes.
Haleluya. Lakini kwa imani bado wanasikia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hizo kamba inaweza kuwa kamba ya ukimwi. Ukimwi hutengenezwa, si mtu lazima ufanye mapenzi ndio upate ukimwi. No, kuna ukimwi hutengeneza. Hii ukimwi wanatuma pepo, na nitakwambia hapo mbele penye zinaenda. Inaenda hospitali, inadunga mtu wa ugonjwa wa ukimwi shindano, wanakuja wanakutunga shindano katika ndoto. Halo, ukitungwa shindano katika ndoto, ukiota.